Leo hii ni siku ya 7 tangu Zuchu apokee pongezi kutoka kwa watu wengi sana baada ya Zuchu kusema kwamba nimechoka na siwezi tena kuendelea na wewe. Watu wengi walimpongeza Zuchu na kusema kwamba katika maamuzi ambayo umeshawahi kuchukua maamuzi sahihi, basi this time Zuchu umechukua maamuzi sahihi sana, kwa sababu Diamond Platnumz alikuwa anakutumia na Diamond Platnumz alikuwa hana mapenzi ya kweli na wewe. Hilo ndilo jambo ambalo mashabiki wa Zuchu walimwambia Zuchu, na Zuchu alitulia na kikweli kabisa tangu tumjue Zuchu na Diamond Platnumz walikuwa wanaachana sana na kurudiana, lakini this time imechukua muda mrefu sana kurudiana, na watu wengi wanasema hili ni jambo zuri sana kuwahi kutokea. Lakini kuna kitu ambacho Zuchu kidogo amerudi nyuma leo, na watu wengi wanasema imekuwaje tena Zuchu unatuangusha, kwa sababu sisi tulifurahia sana. Hadi Mange Kimambi alikuwa na mara nyingi sana alikuwa anamshauri Zuchu kwamba Zuchu msanii Diamond Platnumz atakutumia tu na baadaye ataweza akakuacha na ukaumia zaidi. Hivyo watu wengi walikuwa wanamshauri Zuchu kwamba tafuta mwanaume ambaye unaendana naye, lakini pia tafuta mwanaume ambaye hajakuzidi vitu vingi sana, hivyo atakuachana hutaumia sana. Lakini Zuchu alikuwa tusikii, na Zuchu moyo wake wote umempenda Diamond Platnumz. Lakini Diamond Platnumz ni star mkubwa na Diamond Platnumz anafuatiliwa na warembo mbalimbali, hivyo ingekuwa ni ngumu sana kwa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kudumu katika mahusiano ya kimapenzi. Lakini Zuchu bwana ameshindwa kuvumilia, na leo ni siku ya 7 tu Zuchu anasema nitaishije bila Diamond Platnumz. Kuna vitu ambavyo pengine Zuchu alikuwa ameshazoea akiwa na Diamond Platnumz, wanafanya, wanaenjoy, wanakuwa na good time na vitu kama hivyo. Sasa ndani ya siku 7 Zuchu ameishi bila kuona hivyo vitu, anasema kwamba itakuwaje. Sasa kupitia ukurasa wa Snapchat wa Zuchu kuna maneno ambayo ameposti na watu wengi wamesema kwamba maneno haya Zuchu inamaanisha kabisa kwamba pengine amechoka kuwa single na anaomba msamaha kwa Diamond Platnumz waweze kurudiana. Na leo hii kupitia Snapchat Zuchu ameposti hii hapa, amesema kwamba hivi nyie watu ambao mpo single mnawezaje kuhandle, kwa sababu muda mwingi sana mtu unakuwa bored. Hili ni jambo ambalo Zuchu ameandika moja kwa moja kupitia ukurasa wake wa Snapchat, na jambo hili watu wanasema kwamba Zuchu ameandika kwa makusudi ya kumuonesha Diamond Platnumz kwamba amechoka kuwa single na anatamani tena mahusiano ya Diamond Platnumz na anatamani sana kurudiana na Diamond Platnumz, kwa sababu mara nyingi sana sasa hivi toka Zuchu aweze kuwa single amekuwa yuko bored sana. Hilo ndio jambo ambalo Zuchu ameandika, lakini watu wengi wamesema hii ni dalili ya Zuchu kuomba msamaha kwa Diamond Platnumz waweze kurudiana na vitu kama hivyo. Najua mara nyingi sana kuwa single, kwa mfano mtu ambaye haujazoea kuwa single, unaweza ukakaa wiki moja tu na ukaona ni shida sana kuwa single, hivyo unatamani tena kurudi kwenye mahusiano. Lakini kuna wengine hapa tumekaa single zaidi ya miaka 3 4 na tupo vizuri tu, hivyo Zuchu itabidi aweze kuvumilia na Diamond Platnumz ataweza kurudi tu, na hau kama Mwenyezi Mungu amempangia mwanaume mwingine, basi ataweza kupata mwanaume mwingine ambaye atampenda Zuchu, atamheshimu na vitu kama hivyo. Basi tukutane hapo chini na utaweza kuniambia unaweza kukaa single kwa muda gani, kwa sababu mimi hapa miaka 3 4 naweza kuwa single vizuri kabisa na bila shida yoyote. Tukutane hapo chini na mtangazaji wako naitwa Hansi David HD, tuchati hapo chini. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema rafiki yangu.